Aliyekuwa shujaa wa Wafilisti. Aliwatesa wana wa Israeli. Alidhihaki jina lake Mungu wetu. Sikilizeni habari ya mtu mmoja aliyekuwa shujaa wa Wafilisti. Aliwatesa wana wa Israeli. Alidhihaki jina lake Mungu wetu. Goliati, Goliati, Goliati ilikuwa jitu lenye nguvu sana. Goliati, Goliati, Goliati ilikuwa jitu lenye nguvu sana.
Siku moja Daudi yule mchunga kondoo aliomba aruhusiwe ili apigane naye, kwa sababu alijua uweza wake Mungu, kuwa Mungu ana uwezo kuliko Goliati. Siku moja Daudi yule mchunga kondoo aliomba aruhusiwe ili apigane naye, kwa sababu alijua uweza wake Mungu, kuwa Mungu ana uwezo kuliko Goliati.
Hakuangalia umbile lake, hakuangalia la Goliati, yeye alichokiamini kuwa atashinda. Hakuangalia umbile lake, hakuangalia la Goliati, yeye alichokiamini kuwa atashinda. Na kusema
Aliyeniokoa na dubu porini, aliyeniokoa na simba porini, aliyeniokoa na dubu porini, aliyeniokoa na simba porini, ndiye atakayeniokoa na Goliati. Ndiye atakayeniokoa na Goliati. Akaliweka jiwe kwenye kombeo na kulizungusha zungusha. Alipoliachia jiwe kwenye kombeo, likampiga na kumuua Goliati. Akaliweka jiwe kwenye kombeo na kulizungusha zungusha. Alipoliachia jiwe kwenye kombeo, likampiga na kumuua Goliati.
Usiogope vita wala mapito yako, wala usitetereke. Simama naye Mungu, simama katika imani, katika yote uliyo nayo Bwana atakushindia. Usiogope vita wala mapito yako, wala usitetereke. Simama naye Mungu, simama katika imani, katika yote uliyo nayo Bwana atakushindia. Magonjwa ni Goliati, njaa ni Goliati, katika yote uliyo nayo Bwana atakushindia. Dhiki ni Goliati, watesi ni Goliati, katika yote uliyo nayo Bwana atakushindia. Magonjwa ni Goliati, njaa ni Goliati, katika yote uliyo nayo Bwana atakushindia. Dhiki ni Goliati, watesi ni Goliati, katika yote uliyo nayo Bwana